Manson kimewaka huko baada ya tu Harmonize kutua katika nchi ya Tanzania kwa mara ya kwanza kuachia albamu yake ilikuwa katika klabu ya Manson. Sasa nadhani nataka kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea huko. Kwa haraka haraka naweza nikakwambia full vibe. Harmonize kupitia ukurasa wake official amekuwa akiposti video nyingi sana ambazo ziliweza kutokezea katika klabu ya Manson, lakini jambo kubwa ni DJ wa Amapiano. Unaambiwa kwanza tiketi zote zimeweza kuisha na klabu hiyo ikawa haina nafasi ya watu kucheza, huku nyimbo kuu zikiwa nyimbo za album ya High School. Kupitia ukurasa official wa msanii Harmonize aliweza kuposti clip nyingi ambazo zikionyesha klabu hiyo ikiwa full vibe na ikiwa watu wengi wamejaa ndani, huku Harmonize akisema kwamba hakuamini kile ambacho kimetokezea. Kumbe Konde Gang ni kubwa kuliko vile ambavyo mimi ninavyodhania. Harmonize kupitia ukurasa huu ameweza kuandika hivi: ni kwa mara ya kwanza tokea nirudi katika taifa langu la Tanzania na kwa mara ya kwanza kuweza kuiachia albamu, yani official release katika nchi ya Tanzania katika club ya Manson, lakini kile ambacho kimetokezea ni kitu ambacho sikuweza kuamini kama kimeweza kutokezea. Yani Konde Gang ni kubwa hivi kuliko ambavyo mimi nafikiria. Kwanza watu walikuwa ni wengi sana, na chambali kwa watu wengi ticket zimeweza kuisha zote. Cha ajabu, ndani kukawa hapatoshi na nje kukawa hapatoshi. Yani kuna watu ambao walikosa tiketi na ndani walitaka kuingia, na ndani kukawa na watu ambao hawatoshi. Yani vibe lilikuwa kama lote. Kwa namna hii lazima tuwe na party nyingine kwa ajili ya High School albamu yangu. Hii inamaanisha kwamba albamu yangu imepokelewa kwa mikono miwili na mashabiki zangu wa Tanzania na nje ya Tanzania. Yani Manson imejaa, moja kati ya klabu kubwa sana hapa Tanzania. Na shangwe zaidi nilitokea ni baada ya pale kumtambulisha rasmi DJ wangu na producer wa Amapiano, ngoma ambazo ametengeneza ngoma nyingi kama Teacher na Sandakalawe. Hili vibe sio la kitoto aisee. Jambo ambalo kubwa limenishangaza ni baada ya bia zote kuisha, huku watu wakisema kwamba tunataka ngoma hadi ngoma. Yaani tumeanza ngoma ya 20 tukarudia tena ngoma ya kwanza, lakini bado watu hamu haikuisha. Hii si ya kitoto. Asanteni nyote ambazo mmeweza kufika katika official release ya albamu yangu ya High School. Ni jambo kubwa sana ambalo hata mimi mwenyewe sikuweza kutegemea kama lingeweza kutokezea, lakini nashukuru kwa kunipa sapoti kubwa ambayo sikuweza kutegemea katika maisha yangu, kwa sababu bila nyinyi nisingeweza kufika hapa, na bila nyinyi albamu ya High School isingeweza kushika number 1 katika platform ya Apple Music. Haya yote ni kwa sababu tu ya mchango wenu kwangu mimi. Nashukuru sana kwa sapoti kubwa ambayo mmenipa, yani hii si ya kitoto. Nashukuru sana kwa support ambayo mmenipa na nashukuru wale wote ambao mmeweza kufika katika klabu ya Manson. Haikuwa kawaida kwa sababu kila mtu alitamani sana kufika hapa, lakini hayo yote wameweza kufanikisha kwa sababu ya upendo wa record label ya Konde Gang. Nakushukuruni sana kwa sababu bila nyinyi isingeweza kufanyika. Sina zaidi, nikiwa kama bosi wa record label ya Konde Gang, natamani niendelee, lakini kwa leo nitaishia hapa. Tukutane katika next club. Wewe una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you. Tea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya The One Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama.